Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Heshima ambayo umetupa ni kubwa sana, nasi lazima tukupe heshima ya nyota 5 kukurudishia wewe mtazamaji wa Umela Media. Niite Swaksaidi, inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama upo zako Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na popote pale ulipo duniani, asante sana na tunakusalimu sana. Ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Young Africans ambapo Azam TV wamejikuta wakiingia 18 za Young Africans mara baada ya kuwa wamefanya mahojiano na mchezaji wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele, na kwenye mahojiano hayo ikaonekana kwamba brandi, chapa, picha ya Young Africans imechafuliwa kushirikiwa kwa kupitia Azam TV wakishirikiana na Fiston Kalala Mayele. Sasa imekuwaje? Kabla sija kujuza zaidi, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado haujabonyeza, lakini vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa bana, unakumbuka kwamba mahusiano ya Young Africans na Fiston Kalala Mayele yashapotea kitambo sana, tokea kipindi alivyokuwa ameondoka na kuelekea pale Pyramids, na baadaye akawa amesema kwamba Young Africans wanamtumia majini, ndio maana kiwango chake ndani ya Pyramids kimeshuka na yeye anapitia majeraha ya muda mrefu sana. Sasa hazijapita siku nyingi, Azam TV wakawa wamemnasa Fiston Kalala Mayele na kufanya naye mahojiano, na kwenye mahojiano hayo Fiston Kalala Mayele akawa amezungumza vitu vingi sana alivyopitia akiwa ndani ya Young Africans. Moja kati ya vitu ambavyo amegusia ni pamoja na namna ambavyo Young Africans walimfanyia kitu mbaya kwenye masuala mazima ya mkataba na kusema kwamba alimsainisha mkataba ambao ulikuwa ni mbovu na hakuridhika nao. Lakini vile vile akawa ameeleza kwamba kipindi yupo ndani ya Young Africans, mara baada tu ya kutoka akaanza kupitia changamoto nyingi ikiwemo miguu kuvimba. Kwa hiyo anahisi watu wa Young Africans walimfanyia mti manyongo. Sasa kwenye mkataba hapa, moja kati ya kauli ambazo Fiston Kalala Mayele amesema kwamba mkataba wangu wa kwanza Yanga haukuwa mzuri, nilikuwa hata siwezi kuondoka, nilikuwa sijui Kiingereza, meneja wangu naye hajui Kiingereza, anachekacheka tu na viongozi. Mkataba ulikuwa mgumu, mimi nimesaini tu nicheze nionekane. Hiyo ni kauli ya Fiston Kalala Mayele. Akaongeza kwa kusema kuwa baada ya kucheza msimu wa kwanza kuna timu ilikuja inanitaka, nikamwambia mimi siondoki, natakiwa kucheza msimu wa pili. Wakaniambia utaongeza mkataba mwingine, nikamwambia sawa, lakini nakuja na meneja mpya, sio yule wa kuchekacheka hovyo. Sasa meneja mpya aliyekuja naye alikuwa ni Yasmin ambaye amemtaja kwenye mahojiano hayo kwa kusema kuwa nilivyosaini mkataba wa pili nikaja na msimamizi mwingine, sikuja na yule wa kuchekacheka, bali dada Yasmin kabla ya yote akaomba mkataba wa mwanzo. Alisikitika sana, mambo nyuma yalikuwa magumu mno. Dada wa watu anasaidia sana wachezaji, namshukuru sana. Lakini vile vile kwenye mahojiano hayo pia Fiston Kalala Mayele akizungumza kuhusiana na miguu yake kuvimba mara baada ya kuwa ametoka ndani ya Young Africans, na baadaye akarudi kwa Nabii Boniface Mwamposa akamfanyia maombi na akarejea kwenye hali ya kawaida. Ameeleza kwamba baada ya ile mechi ya Dodoma nililia sana, niliumia, mguu ulivimba hata kutembea sikuweza. Hospitali walisema nimevunjika, lakini hawawezi kuniwekea hogo, maana mguu umevimba utaoza alafu watanikata. Hivyo natakiwa nikae tu hadi mguu upungue. Nikaanza kuwaza vitu vingi, nikasafiri kwenda Kongo. Nilivyoenda Kongo, Mungu akasaidia, nikawa sawa, nikaenda Pyramids kusaini walivyonitambulisha. Kesho yake nikaamka mguu umevimba tena. Nikasema hapana. Nikarudi Kongo kisha Tanzania, nikaenda kwa Mwamposa akanisaidia, mguu karudi kidogo. Mpaka leo mguu wangu mmoja umevimba, haujarudi kama zamani. Hakuna maumivu, lakini mguu mmoja ni mkubwa kuliko mwingine. Hayo ni mahojiano ya Fiston Kalala Mayele ambayo amefanya na Azam TV. Na mara baada ya mahojiano hayo kuwa amesambaa, Ndio hapo Young Africans wakaitaka Azam TV kuyafuta mahojiano hayo kwenye mitandao ya kijamii na kwenye platform zote ambazo walikuwa wameyaweka, kwa sababu yalikuwa yanachafua image ya Young Africans kwa maana ya picha. Sasa kutokana na mambo mbalimbali hapo, masuala ya kisheria akawa ameingia na nini, basi Azam TV wakaona kwa maslahi ya pande zote wakayafuta mahojiano hayo na kuomba radhi mashabiki wa Young Africans, viongozi, hali kadhalika wadau wa soka nchini Tanzania. Kwa hiyo mpaka hivi sasa naweza nikasema kwamba Azam TV wameingia kwenye 18 za Young Africans. Kumbuka kwamba Fiston Kalala Mayele tokea alivyoondoka Tanzania amekuwa akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na Young Africans, na inaonekana kwamba hakuwa anaridhika kabisa na maisha aliyokuwa anaishi ndani ya Young Africans. Lakini nikukumbushe kwamba Fiston Kalala Mayele ndiyo mwamba ambaye mashabiki wa Young Africans walikuwa wanamkubali sana kutokana na uhodari wake wa kufunga mabao na mtindo wake wa kushangilia. Mtindo wake wa kushangilia ukaigwa mpaka kwa watoto wadogo, lakini hata madada mtaani wakajikuta wakipenda mpira kutokana na Fiston Mayele. Huyu ni mwamba ambaye kwa Tanzania alijitengenezea umaarufu mkubwa, na sidhani kwa hii miaka miwili mitano kutoka ukihesabu kutoka nyuma hivi sasa kama kuna mchezaji ambaye anaweza kama jitengenezea umaarufu mkubwa kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele, Clatous Chota Chama pale Simba, au tunavyoona kwa hivi sasa kina Aziz Ki, lakini kwa Fiston Kalala Mayele bado huyu umaarufu wake ulikuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu ilikuwa kila sehemu ukipita watu watakwambia tetema na vitu kama hivyo. Ikafika sehemu hata jezi za Mayele zikawa zinauza sana upande wa Tanzania, na wengine wakadiliki hata kuwaita watoto wao Mayele. Wengine wakaenda mbali zaidi pindi walipokuwa wanaenda kucheza mpira wakampa Mayele mpaka wanyama akiwemo ng'ombe. Kwa hiyo kinachokuwa kinaendelea kwa hivi sasa, bana, maisha yana vitu vingi sana. Sasa Young Africans wenyewe ndio hivyo wanaendelea na maisha yao. Azam wamefuta mahojiano hayo, na kwa hivi sasa huwezi of course kuyapata unaweza kama ni mtu ambaye unafahamu sana masuala mazima ya kufuatilia mitandao ya kijamii kama sisi wanahabari. Najua labda japo kwa Azam wamefuta, lakini unajua kwamba ni eneo lipi ambalo unaweza kulipata, kwa sababu saizi kwenye ulimwengu wa teknolojia ukiweka kitu ndani ya dakika 5, hata dakika 5 ni nyingi. Yaani ukaweka kitu mtandaoni ukakiacha sekunde 5 alafu baadaye ukakifuta, kama wewe ni prominent kama ilivyo kwa Azam TV, basi jua kwamba kile kitu watu wameshakipata. Ndio maana hata mahojiano ya Fiston Kalala Mayele yalisambaa kwa kasi kuliko kawaida. Mwisho wa siku bwana, mpira lazima uendelee na amani kati ya Young Africans na Azam TV lazima iendelee, kuzingatia kwamba Yanga ni wadau wakubwa wa Azam TV na wana mikataba kadhaa ambao wanaendelea nayo hivi sasa. Nakumbuka kwamba Azam TV ndio wanarusha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, michuano ya CRDB Bank Sports Federation kwa maana ya kombe la shirikisho, kote huko ambako Young Africans wanashiriki. Kwa hiyo yani wanategemeana hawa. Azam akizingua, Yanga nao wanaweza kazingua, halafu mwisho wa siku ambaye atakuja kupata hasara kubwa ni yule ambaye of course mimi naamini Azam ndio anaweza kupata big loss, kwa sababu ukiangalia Young Africans ni club kubwa, ipo tokea kitambo na ina fan base kubwa na ina mashabiki wengi. Yaani ni watu wachache sana ambao wanaweza kukubali Yanga ipotee kwa sababu ya mtu mwingine. Yaani hicho ni kitu kigumu sana. Mwisho wa siku ripoti zote kunazipata kupitia Umela Media.